Shikamoo kaka.
Suzana, umeifanya kazi niliyokuambia?
Hapana kaka.
Kama unahitaji amani na utulivu humu ndani, na uhitaji nimpate huyo mwanaume aliyekutia hiyo mimba. Ninachohitaji jibu la huyo mwanaume aliyekutia mimba, la hivyo humu ndani kutakuwa uchungu. Yaani wewe Suzana, yaani nahangaika kutafuta huku na kule na kuita, kumbe umekuja kulala hapa nje. Uone kama ni hatari katika maisha yako?
Kaka, ndani joto ndio nimekuja kulala hapa nje.
Hivi unakaa unachokiongea unakifikiria au unaongea tu? Unakwambia mtaa au hujui mfumo wa mtaa? Halafu aliyekupa gwaida kuvaa hizo nguo ni nani? Na hizo nguo sio za kuvaa kinyeo kama wewe. Hizo zitabaki kuvaa mke wangu tu, na ndiye naye anayejua gharama na ndiye anayemgharamikia. Wewe umtafute huyo kibaraka wako aliyekupa kazi, na hiyo mimba ibebe wewe na uifanyishe kazi akuhudumie. Lakini sio hapa. Na sasa hivi nataka mimi na hesabu moja, zikifika tatu ujiongeze. Fasta, yani ukabadilisha hizo nguo, nikifumba nikifumbua, huyu ushamaliza kubadilisha nguo na kwa nje. I say, nakuomba mara moja nyuka. Toa hizo nguo mara moja hapa. Kama jinga. Yaani wanaongea kwani wale asi ningekuwa na ndugu zangu wengine wa kama hao. Chinja kwanza nataka piga na supu wala kama hapa.
Nikwambie kitu mdogo wangu. Hali ya shangazi sasa hivi unaona inavyozidi kudhoofika. Vipi kuhusu ule mpango tulioongea ule? Watakuwa tuufanye hivi sasa hivi mapema, kila mtu apate haki yake. Au wewe unasemaje juu ya hili?
Dada, mi naona kama bado, naonaje tungemwacha kidogo, yani anyong'onyee, azidi kunyong'onyea, azidi kunyong'onyea. Ehe, kifikia stage abebe kwenye machela, alafu badala ya hapo tunamaliza kazi. Unasemaje?
Dogo, usidanganyike na mwanga wa kibatari kukingwa kwa mkono. Ule muda wowote yule anazima. Shauri yako.
Haya.
Mambo si ndo hayo? Kwa unafeli wapi rafiki yangu?
Grace. Vipi? Unaumwa?
Lakini yaani nawaza mimba yangu sijui kama inaenda itakuwa hivi. Kwa sababu hata kaka mwenyewe na mwafaka wote kuhusiana na mimba yangu.
Una mawazo tu hayo. Mimi najua unachowaza kitu gani. Unawaza kuhusu ujauzito, si ndio? Grace bwana, acha hayo mawazo potofu. Umenielewa? Nikikusaidia mimi sawa sawa kusaidia nani? Kiu. Umenielewa? Kuwa na amani. Mimi nipo. Nitakuwa na wewe bega kwa bega, perpendicular. Umenielewa Grace? Hivi nikuulize tu swali. Kwani kwa kliniki ulienda na mimi? Ulienda na mimi? Sasa huyo akija atakuja na mimba migapi? Miwili. Bila kushauriwa na mtu aina yoyote. Hicho kiumbe hicho ni cha akili na mimi ndo nitakisimamia. Nitakisimamia mwanzo mpaka mwisho. Yaani wewe kuwa na amani, kuwa na amani kabisa, usiwe na shida yoyote. Ukihitaji chochote wewe niambie. Uko huru pia kufanya chochote kile. Mami, na mimi niitike. Umeelewa Grace? Eh? Kuwa na amani. Usimchoshe bwana, umesikia? Sipendi uwe na hali hiyo. Umeelewa? Ingia ndani unywe chai. Ingia ndani shoga yangu.
Dada, uko nilikotoka uko.
Huko ulikotoka.
Yaani ukisikia hatari, hatari tena imekuwa hatari zaidi. Kuna habari mpya.
We.
Amini ninavyokuambia. Umeona? Si nikamuona Grace bwana.
Umemuona Grace?
Grace huyu huyu wa kwetu.
Grace.
Huyu huyu wa kwetu. Huwezi amini, Grace ana kibasha chake hapa mtaani.
Wewe bwana we.
Amini ninavyokuambia. Sasa mimi na mchongo au wazo. Hivi unaonaje eh? Tukichunguze kile kibasha chake kinavyoishi. Alafu sisi tumchukue Grace tumpeleke pale tukamwozeshe ndoa ya mkeka ya uongo na kweli, ili kisiwepo kikwazo. Unaonaje?
Kakangu mimi wewe nakuamini. Alafu kingine ninachokiwaza mimi kabla sijakufikishia wewe unakileta. Unaona hapo? Yaani tunaendana damu na hisi grupu lako na la kwangu moja. Ndio maana kila unachopata, unachokileta, unachokiwaza na mimi ndio hicho hicho. Yaani sina pingamizi kabisa. Yaani unajua wewe naelekea wewe sasa hivi mpaka sasa hivi yani ulitakiwa wewe uwe askari mpelelezi. Kwa sababu mambo yako yanavyokwenda yani yananyuka mli mli. Mawazo na waza wao unajua na nawaza mimi yani vile vile.
Unaje?
Yaani kakangu hapo nitakupendea. Yaani unajua mimi wewe. Hey. Yaani si semeje yani. Yaani unajua kuna wakati mwingine mpaka nafikiria. Au sisi labda tumetenganishwa vichwa tu, pengine lakini kwa sababu gani unajua? Mawazo ukiwaza wewe na mimi umo umo.
Kwa hiyo niko fresh.
Yaani hapo ulishaongea. Kwa hiyo ukishaamua tu mimi ameisha.
Point ni nini?
Fanya hivyo hivyo.
Au sio? Shebele Imeisha?
Kabisa. Kabisa kabisa. Yaani hiyo haina shida hiyo, haina shida hiyo.
Sasa nakwambiaje? Yaani pale hatuendi na kanzu. Pale tunaingia na panga, eh? Panga tumenuna pale kwa tulikuwa tunamuozesha. Hiyo isiwe ndio itapita au vipi? Imeisha hiyo. Hiyo yani hapa sasa wako hapa.
Ah, wifi huyo.
Niambie wifi yangu wa mchongo.
Natoka siku tunakutana huko. Ndio hivyo manake naye shangazi kula anaendelea vizuri. Hiyo ndio hivyo tu majanga kila kukicha yaishi, mara nimetokea hili, mara hili. Basi ndio kama hivyo mwenzangu. Basi wifi yangu mwanzo tumetoka hapa na Grace mpaka kule kwa shangazi. Tulipofika pale tukamkabidhi shangazi, Grace ulimtaka huyu hapa. Tukajua pengine tutaongelea jambo hili ili tumalize tumrudishe hapa, tukiwa tumemrudisha kwa vile kwa sheria kama unavyojua. Kumbe tumeharibu mwenzangu. Shangazi siku kumbe kule kamtafutia mchumba yule mtoto.
Yaani kule kamtafutia mchumba. Sisi tukashangaa. Mungu akatia shani yake pale pale. Siku hiyo alipolala asubuhi, yule mtu alikuwa katoroka tena. Tunapata habari huko katoroka, niangalizieni huko. Tukasema tumwonge tutampata wapi? Sisi tushapata la jazo letu la mara ya kwanza limetutoka, tumempelekea mwenyewe shangazi yake, aje pa kumfanya mtoto akamuozesha akafanya tabia mwenyewe. Umeona? Huko sasa ndio ukiwa tunakupitia, hamna mtu. Ukiwa tunakupitia sasa, mwako alikula kwa wifi. Huenda ikawa labda alirudi hapa. Sasa kitu baya shangazi. Sawa. Hivi labda kama hizo siku mbili toka ulivyokuja kumchukua au hujamuona labda kama alienda sehemu au labda kama umesikia labda karudi tena, maana kule hayupo.
Nikuulize tu swali. Hivi ifi yangu katika makuzi yako labda ulivyokuwa kuwa, kwa hiyo wakubwa wako walikuambia kwamba unapoenda kwa mtu kutafuta ushauri, kumuulizia mtu, yani lazima umrekodi, si ndio?
Kumrekodi vipi wifi? Hamna. Yaani mimi hapa sio kama nakurekodi. Yaani mimi hapa na yaani nakuambia kwamba kama ushauri tushauriane, tumsaidie.
Kupitia rekodi.
Mimi nimekurekodi? Hebu sikuja na mtu mwingine hapa, niko mwenyewe. Kuna mtu hapa? Eti.
Sinaona kabisa hapo unanirekodi. Wifi yangu bwana. Au mwenzangu umekimbia kambi. Wewe wa wiki mbili au wiki moja? Maana kama hivyo unavyofanya ni kudhalilisha. Kwa sababu mwanamke mwenye akili timamu hawezi kwenda kumrekodi mwanamke mwenzie ikiwa wewe ndo una shida unakuja kwangu. Unataka kujua ndugu yako yuko wapi. Lengo lako kunidhalilisha. Nikiongea maneno tofauti hapa ukanianike kwa status sijui nini. Sasa hivi dunia ipo kiganjani, si ndio? Wewe mimi nina wasiwasi na wewe. Yaani kama sio wiki mbili, we msungo umekimbia kambini.
Unajua sikiza nikwambie wewe. Mimi mpaka nimetoka nyumbani nimekuja hapa, unajua nina akili zangu timamu, sio mwendawazimu. Mimi kuja hapa kwako sio nizalilishe kiasi hicho. Umesikia? Hivi nyie katika ukoo nyie mpoje nyie? Eh? Nyie mbona mpendi kuona mtu ajishusha? Ni aya mtu anajishusha anajishusha mpaka anajishusha tena. Yaani mtu mnashinda kabisa kumuona mtu anajishusha kwa maana gani? Eh? Hivi kumbe ndio utu wenu ulivyo nyie. Si ndio? Yaani mimi nakwambia jambo lenye umuhimu, alafu unasema sijui umekaa wiki mbili, sijui umesoka, sijui umefanyaje, sijui umesisongo, sijui mifungo ya kitu gani? Umetokea wapi?
Ulipoanzisha hapo hapo na mimi ndio nimetokea hapo kwa sababu umenifuata bila heshima. Ungenifuata na heshima wewe kama wewe ulivyokuja ningekusikiliza, lakini sio kunirekodi. Haya yote tisa. Kumi huenda labda nimekukosea wifi yangu wa mchongo. Nipatie simu yako.
Nini? Wewe si wewe unaye?
Wewe kweli wa wiki mbili. Haya yote tisa. Kumi huenda labda nimekukosea wifi yangu wa mchongo. Naomba simu yako.
Simu yangu nikupe wewe.
Nipatie tu simu yako. Tuhakikishe. Je, unanirekodi?
Humu hamna rekodi, nikupe vipi simu sasa? Eh? Kama kule kweli si ungesikia na wewe unapoongea na kuongea. Wewe vipi wewe, mbona uelimiki ndugu yangu? Mtu akufanyaje yani? Eh? Mtu ajishushe vipi? Nyie ndio mnatukosea. Sisi tunakuja hapa kujirekebisha, kisha unafanya mambo sio maana, maana yake nini? Wewe vipi bwana wewe? Wewe kama unataka mimi kwako basi ungesema. Kuliko ni kuzashazasha kila siku. Tukutane unanidhalilisha, nikija kwako unanidhalilisha, wewe utakaje malipo? Eh? Wewe kama ndio kama mwalimu ndugu yangu. Tunakuja hapa tusuke mambo yale yawe sawa. Au wewe umpendi ndugu yako wewe? Wewe utakuwa umpendi ndugu yako wewe. Ndio maana ndugu yako atalifanya kazi kubadilisha maisha kama sijui umefanya kitu gani wewe. Wewe vipi bwana wewe kwenda wewe.
Hilo jitu zima ovyo hilo wa wiki mbili huyo. Huyo wa wiki mbili huyo. Hilo. Jitu zima ovyo. Nyo. Nimelishtukia. Anyie. Haki ya Mungu. Yule kazi hana. Yaani sio anayo, kazi hana.
Twende wewe chamba wewe, hizo sahau.
Wewe mam. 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 Ah, yupo. Hebu sogea, sogea. Tulia uone mambo yako. Sikiliza, nisikilize kwa makini. Niambie ulikuwa wapi? Niambie ulikuwa wapi? Niambie ulikuwa wapi? Yes. Rafiki yako nani? Niambie haraka. Rafiki yako nani? Rafiki yako nani? Wapi anaitwa nani? We, nitakuwa Grace, nilisema takuwa. Yaani sisi tunapita chocho hadi chocho, tunakutafuta wewe, tunaumiza vichwa vyetu, sasa hatuli hatulali. Kisa ni wewe. Yes. Niambie ulikuwa wapi? Niambie ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi Grace? Kwa nani? Sasa nisikilize. Utaolewa na mme ambaye anamtaka shangazi. Umenielewa? Afu hapa pwanga kama ile imeisha. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Sasa nisikilize. Ukitoroka tena nitakikata hiki kichwa chako nikipeleke sokoni nikakining'inize. Umenielewa? Kaa hapo mpaka dada yako aje. Umenielewa?
Oya.
Hey, Yesu Kristo.
Vipi mbona hivi?
Mzee, vipi mbona neema?
Ndugu yangu, huko dili limeshaharibika.
Yaani lishakufa vipya.
Afu ile familia mimi nahisi ni familia itakuwa wachawi wale.
Asia uchawi vipi? Wewe mnyosha maelezo, yani naona kama unanichanganya hivi. Nilipochanganyikiwa na unavyoongea maneno yako naona unaendelea kunivuruga. Nyosha basi nituelewe. Yaani wachawi vipi?
Unajua simu asili yake. Simu nikitaka kurekodi na toa pateni kama kawaida, zinaingia sehemu ya rekodi. Nikishamaliza hapo nikiacha zinaingia nani yani kwamba inaingia tena nani pateni nyingine. Kwamba hata nikirekodi hapo huwezi kuona kitu hivi kama hivi, unaweza kuona kitu. Huwezi kuona. Basi ndio kaona. Yaani ninachokwambia kaona. Si mtoto mzimuni yule. Si yani mimi unajua simuelewi. Alafu nakwambia kaka. Yaani mtoto yule kanitukana leo yule. Yaani nina hamnaye mimi.